Jambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa leo ni tarehe 20 ya mwezi wa 12 mwaka 2021, siku 11 zimesalia kabla ya kukamilisha mwaka 2021. Kwa moyo mkunjufu kabisa nikukaribisha kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa zake za mbele. Mimi naitwa Shehani Mzaina. Hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuendelea kuwa pamoja na sisi. Na moja kwa moja tuanze rukuzi Jumatatu ya leo kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele wa Tanzania 80,000 kuchanjwa kila siku, ni awamu ya pili ya kampeni ya chanjo ya corona. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti Habari Leo. Habari Leo limeandika Ndugai, mabishano ya nini Ikulu kuingizwa jijini Dodoma. Habari ni katika ukurasa wa 7. Lakini Simbachawene atoa masharti usajili makanisa. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Watoto mazingira hatarishi waula. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Kigogo Tarula ang'olewa kupisha uchunguzi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Wananchi 800 wafunga ofisi za viongozi wazuia madini. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pamoja na gazeti Habari Leo, ninalo gazeti Zanzibar Leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mwinyi aongoza maelfu kumzika baharia, ni aliyewahi kuwa mbunge wa jimbo la Mpendae. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti Zanzibar Leo. Zanzibar Leo limeandika waziri ataka usalama wa abiria baharini uzingatiwe. Habari ni katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Zanzibar Leo limeandika watu wenye ulemavu walio na unyanyapaa. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Zanzibar Leo. SMZ yafafanua malipo ya Master Life. Habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti Zanzibar Leo. Lakini pia Zanzibar Leo limeandika Malina awapa kazi maishihi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Mwaipaya akagua utekelezaji wa miradi ya Uviko 19. Habari katika ukurasa wa 19. Mkutano wa kilele Uturuki Afrika kuimarisha ushirikiano. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Zanzibar Leo, na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Zanzibar Leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Mwananchi mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele, mchungaji KKKT auawa kikatili, mwili wa kutwa na kamba ya Manila shingoni, majeraha, mume asimulia alivyopata taarifa baada ya mazishi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika wizara yatahadharisha Uviko 19 unaosambaa haraka. Habari ni katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika Askofu Ruwaichi aingilia kati sakata la tuition. Habari ni katika ukurasa wa 9. Watatu Mwananchi kidedea tuzo za afya mazingira. Habari katika ukurasa wa 4. Changamoto ya vifaa ya kuhamisha matumizi ya machinjio ya Vingunguti. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti ya Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pamoja na gazeti Mwananchi, ninalo gazeti Majira. Majira lenyewe katika ukurasa wake mbele limeandika kampeni chanjo ya korona usipime sasa kufanyika mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba, kuzinduliwa rasmi jijini Arusha. Watoa huduma ngazi ya jamii zaidi ya 8,130 mguu sawa. Wanahabari kuongeza nguvu. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Zito kupima ubavu wa polisi mikoa 15. Habari ni katika ukurasa wa 4. Mgeja afungua mkutano wa Samia na wapinzani. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira. Majira limeandika miradi ya kimkakati yahaidiwa fedha. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo imeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tulitazame sasa gazeti Nipashe. Nipashe lenyewe katika ukurasa wa mbele limeandika ripoti maalum kitendawili cha usalama mahabusu walioko polisi, mzoefu wa mahabusu asimulia kinachojiri. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili.
Chukueni tahadhari korona siku za sikukuu. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Nipashe. Nipashe limeandika TANESCO hakuna mgao wa umeme, habari ni katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika ugomvi wa baba wamsababishia hukumu ya kunyongwa hadi kufa, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Katika michezo, Nipashe limeandika Xavi Gavi ni hazina ya Barcelona, habari katika ukurasa wa 22. Lakini pia gazeti hili limeandika Mbeya City yakimbiza mwizi kimya kimya, habari ni katika ukurasa wa 23 wa gazeti Nipashe. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Nipashe, ninalo gazeti Uhuru mikononi mwangu, lenyewe limeandika serikali yatoa tahadhari kuwepo kwa korona nchini, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti Uhuru. Lakini pia Uhuru limeandika urasimishaji makazi holela washika kasi, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Rais Samia, Dr. Mwinyi wapongezwa kwa utendaji, habari katika ukurasa wa 10. Serikali sasa yaingilia kati upandaji bei ya bidhaa, habari imeandikwa katika ukurasa wa 10. Adaiwa kujiua baada ya kuzuiwa kuuza kiwanja, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mufti Zubeir ahimiza Watanzania mapambano dhidi ya uviko 19, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia Uhuru limeandika mahakama kuu yasisitiza Zuma arudi gerezani Afrika Kusini, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru, kweli daima. Pata nakala yako iweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Mwangaza, uchumi wetu maendeleo yetu, Jumatatu ya leo lenyewe limeandikwa Msekwa atia neno hatima ya Polepole Gwajima Slaa, akemea utovu maadili, ataka CCM waachiwe wao. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu. Watakiwa kujiuzuru wakumbushwa ya Membe gamba la Chenge. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. ATCL CRDB waingia ubia, habari ni katika ukurasa wa 5. Changamoto katika biashara, habari imeandikwa katika ukurasa wa 16 wa gazeti Mwangaza. Mwangaza limeandika Samia amwagiwa pongezi kwa kugawa wizara, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika chanjo uviko 19 mtaa kwa mtaa, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Mwangaza. Lakini pia Mwangaza limeandika Dr. Wilbrod Slaa azungumzia katiba mpya, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na katika michezo, Yanga waiteka Sumbawanga, waisambaratisha Prisons. Pata nakala yako iweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Tanzania Leo lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni uamuzi mzito CCM kwa wabunge wake watatu ni Askofu Gwajima, Slaa na Polepole. Lakini pia gazeti Tanzania Leo limeandika Rais Samia awavutia wanasiasa Zanzibar, habari katika ukurasa wa pili. Mchengerwa atumbua kigogo wa TARURA, habari ni katika ukurasa wa 4. Ni kupisha uchunguzi ubadhirifu wa miradi. Mtendaji mkuu TRC apewa siku 14 kisa, habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti Tanzania Leo. Samia aibua shangwe kutenganisha wizara, wabunge viti maalum wampongeza msikate miti katika vyanzo vya maji Jafo, habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti Tanzania Leo. Kampeni chanjo ya uviko 19 kutikisa kila mtaa nyumba, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti Tanzania Leo. Sauti ya Mtanzania, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa ni wakati wa kutazama habari za michezo na burudani katika magazeti ya leo, nikianza na gazeti ya Mwanaspoti. Mwanaspoti lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni chama ndani sako nje, ishu ya Wawa Onyango iko hivi, Yanga yapigwa chenga ya mwili. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika mnahesabu Fei Toto Aucho watupie nyota wacheza na mafua, makofi mengi kwa Tanzanite Queens. Habari ni katika ukurasa wa 14. Bundi wa Corona atua Arsenal, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. EPL kesho Jumanne ni Arsenal vs Sunderland saa 4:45 usiku Emirates. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwanaspoti. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa ni wakati wa kutazama gazeti Championi Jumatatu leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kisa Yanga, Sure Boy agomea mazoezi Azam FC, wenzake warudi, yeye azungumza na Champion. Namibia kiboko ya Simba apiga hodi Yanga. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Baada ya kuwaua Prisons, Yanga wapo kileleni siku ya Christmas. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Nabi aomba mashine tano Yanga. Simba Yanga zagongana kwa kiungo matata. Kiungo gani huyo? Kurasa za ndani za gazeti Champion limeandika kwa urefu zaidi. Lakini pia gazeti Champion linayo ratiba hapa. Liverpool vs Leeds United ni Disemba 26 saa 3 na dakika 30 Alhamisi. Lakini pia Manchester City vs Leicester City ni Disemba 26 saa 12 jioni. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na kufika hapa nakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Mimi naitwa Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua.